Leo tunazindua Wiki ya Huduma kwa mlipakodi. Si kwamba siku nyingine huwa hatutoi huduma, huduma tunazitoa, lakini leo ni ishara tu kwamba hicho kitu tumekikazia sana, hasa kwa kipindi hiki tumekazia sana. Focus ya mamlaka kwa sasa ni mlipakodi. Namna gani tunamuwezesha huyu mlipakodi kulipa kodi kwa urahisi. Sasa urahisi ule ni hizi jitihada zote tunazofanya. Tuna ofisi mbalimbali, tumefungua senta mbalimbali, tuna ofisi kila wilaya, tuna senta kule ambako wilaya nazo ni kubwa, tunagawa. Haya yote ni kumfikia mlipa kodi kwa urahisi. Lakini pia tuna mifumo mbalimbali, wengine wanalipia kodi huko huko waliko ili wasisumbuke sana kusafiri kutafuta ofisi za TRA. Kama anaweza kupata control namba yake, anaweza kufanya mawasiliano, basi anaweza akalipa kodi huko huko aliko. Kwa hiyo yote haya tunayafanya kwa sababu tunamjali mteja, tunamjali mlipa kodi. Na hii ni wiki ya shamla shamla kwa ajili ya jambo hilo, kwamba sisi focus yetu ni mlipa kodi, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tumemrahisishia mlipa kodi kulipa kodi kwa hiari na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya huduma kwa mlipa kodi. Tunawapenda sana walipa kodi wetu, tuko nao karibu, na kama kuna changamoto yoyote kwa mtu yoyote na kwa wakati wowote, basi kama sio kupitia vyombo vya mawasiliano, basi anaweza akafika kwetu akatueleza na shida gani. Sisi tuko tayari kumsikiliza.
Naomba kutoa wito kuepuka magendo, kwa sababu magendo yanaleta hasara kwenye nchi na afya pia inaweza kuwa hatarini, kwa sababu ukileta magendo, mizigo hiyo haijakaguliwa, pia unaweza ukahatarisha afya za watumiaji kama vipodozi, pombe kali na vitu vingine. Pia unapoteza mapato ya taifa na ambayo yangesaidia katika kutoa huduma za afya, huduma za barabara na mengineyo.
Lakini la muhimu sana, TRA wamejenga utaratibu wa kufundisha wafanyabiashara kwenye maeneo yao, kwenye wilaya zao, na tumekuwa na semina nyingi. Biashara zao zimeweza kuendelea kutokana na kuingia kwenye mfumo. Ukishaingia kwenye mfumo, TRA inakuwezesha wewe, kwa wale ambao mmesha na kwenda kwenye vyombo vya kukopa, mnajua kwamba lazima upate tax clearance. Hata anayetaka kusafiri kufanya nini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo TRA wanafanya kukuwezesha wewe kufanya biashara yako salama, lakini shughuli zako zote kwa ujumla ziboreke. Na hili tunawashukuru sana, wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu hawakwami.
Kwa hiyo kitu ambacho nawashauri wajasiriamali wenzangu, kodi si kwa ajili ya watu labda wenye biashara kubwa. Kodi ni kwa ajili ya Watanzania wote, na kodi ndio itakayotuletea maendeleo yote katika Tanzania ambayo tunayatamani na kuyapigia kelele kila siku. Niwahamasishe wajasiriamali wote ili mjasiriamali aweze kukua, afikie ndoto yake. Kitu cha kwanza awe rafiki wa TRA.
Kwanza naomba nitumie fursa hii kuishukuru mamlaka ya TRA mkoa wa Morogoro kwa kazi nzuri wanazofanya za kuhakikisha elimu kwa mlipakodi inatolewa. Tumekuwa tunashiriki events na semina tofauti tofauti zinazohusiana na masuala ya elimu kwa mlipakodi. Ushauri ni kwamba elimu iendelee kutolewa. Bado vijana wengi wanahitaji elimu, hasa vijijini, kwa sababu kuna fursa nyingi ziko vijijini ambazo kimsingi kuna maeneo ambayo TRA bado hawana ofisi. Kwa hiyo tunashauri maeneo hayo pia yafikiwe. Kuna potential kubwa sana.